Vizuri kwa muda mrefu, kwa miaka mingi kule nyuma, na nilizaliwa nasikia na kusema, lakini baadaye nikaanza kupoteza kusikia vizuri wakati niko shule. Kwa wakati naendelea na masomo shuleni, nikaanza kupoteza kusikia vizuri. Mtu akiongea nyuma yangu, wakati mwingine inakuwa kama mtu anayeota, kama kuna mtu ananiita huko nyuma, lakini inakuwa kama anayeota kwamba kuna mtu ananiita, kumbe kuna mtu ameanza kuniita muda mrefu, anakuja amekasirika, wewe nakuita unajifanya usikii, kumbe nimeanza kupoteza kusikia. Kwa baadaye nikafunga kusikia kabisa na nikafunga kuongea vizuri. Hivyo mimi ni mtoto wa kwanza kati ya watoto 6 walio hai. Tulizaliwa 7, mmoja alishafariki akiwa mdogo, lakini mimi ndio mtoto mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba alikuwa mfanya biashara, alifanya biashara ya duka na alikuwa maarufu katika ule mji kwa biashara. Na hivyo kwa sababu alikuwa maarufu na alikuwa mtu mwenye kanafasi kidogo ka pesa, kwa hata kanisani walikuwa wamempa nafasi kubwa ya uongozi. Na nilipopata hiyo shida, alijaribu kunipeleka kwenye hospitali zile za wilayani pale wilayani, ikaonekana kama imekuwa ngumu. Kwa hiyo baadaye akaongea na mchungaji wake wa kanisa hilo la dini, kaongea na mchungaji wake kwamba mwanangu hasikii, haongei, na alikuwa na maendeleo mazuri sana shuleni, na anajaribu kumpeleka kwa madaktari hapa, lakini hajapata msaada. Yule mchungaji wake akasema hata waganga wa kienyeji nao ni watumishi wa Mungu. Naam. Yule mchungaji wake, waganga wa kienyeji ni watumishi wa Mungu. Kwa hiyo baba akaruhusiwa sasa na mchungaji wake kunipeleka kwa waganga wa kienyeji. Kwa hiyo nikapita kwenye mikono ya waganga wa kienyeji kwa mateso makubwa kwa miaka 15. Kwa mateso makubwa ambayo nikikueleza muda wangu wote naweza nikaumaliza na kipindi kikaisha. Amen. Lakini baada ya miaka 15 kabla haijaisha, ndipo nikapelekwa Muhimbili mwaka 73. Kapelekwa Muhimbili kwa daktari specialist na chini ya usimamizi waliko katibu mkuu wa vijana TANU Youth League miaka hiyo, ambaye alikuwa ni ndugu yake na baba. Yule ndugu akanichukua akanisimamia kwa nafasi yake ya kitaifa chini ya mganga mkuu, daktari mkuu, daktari bingwa, profesa wa mambo ya masikio. Baada ya kunitibu kwa miezi 6 akasema mimi ni dokta bingwa. Haleluya. Mimi ni dokta bingwa. Huyu hatakuja kusikia tena wala hatakuja kusema tena. Sema labda kama mnataka kumwendeleza zaidi kwenye masomo, tafute shule za viziwi na mabubu kama zipo, lakini huyu hatakuja kusikia tena. Kwa miezi 6 ile akawa ameongea maneno ya kukatisha tamaa, na baba akawa sasa hata duka lake limekwisha kwa sababu ya kulitibu. Mnanipata watumishi wa Mungu wenzangu? Kwa hiyo mwaka 73 baba amerudisha nyumbani. Na sasa tuko pale tuna duka, lakini duka limeisha vitu kwa sababu ya pesa zimeisha kwa waganga, imebakia kwenye mashelfu mle wameweka maboksi boksi, Kuziba ziba mianya ya uwazi kwenye mashelfu. Lakini sasa tunauza chumvi, mafuta ya taa, naona chumvi, mafuta ya taa, wakati ule magadi kidogo, vitu vidogo vidogo, viberiti, naona. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nakaa hapo dukani kama mlinzi wa duka muda wote. Kwa hiyo kama kuna mteja nitaenda nitamuita baba huko ndani aje amhudumie mteja. Siku moja mwaka 74 mwezi wa pili. Haleluya. Nataka nianzie hapo sasa. Haleluya. Mwaka 74 mwezi wa pili, nikiwa dukani, mtu alikuja kubandika tangazo kwenye mlango wa duka letu, na wakati ameshabandika na sehemu mengine. Kwenye lile tangazo, kwa sababu tayari nilikuwa nimesoma, nikawa nimesoma, inasema hivi hapa juu, pale juu, nendeni mkamwambie Yohana mambo mliyoyaona na kuyasikia. Viziwi wanasikia, mabubu wanasema, viwete wanatembea, vipofu wanaona, maskini wanahubiriwa habari njema. Heri mtu yule asiyechukizwa nami. Sema amen. Pale chini akaandika, mtumishi wa Mungu Moses Kulola atakuwa anafanya mkutano hapa Mpwapwa, leteni wagonjwa na wenye mateso. Sitasahau ile heading niliyosoma pale. Sema amen. Lakini mimi sikuamini. Nilikuwa siwezi kuongea, siwezi kusikia, lakini nikasema moyoni, waongo hawa. Naona. Na baba naye alipokuja aliposoma naye, kwa sababu alikuwa mtu wa dini ya kutosha, naye akakataa akasema uongo. Kwa hiyo tukwenda, na alikuwa na mkutano wa siku tatu. Siku ya tatu alikuja ndugu yake na baba. Alikuja ndugu yake na baba. Yule ndugu yake na baba akamwambia, mbona umpeleke mwanao kwenye mkutano? Na kuna watu wanatendewa miujiza huko, wanaponywa, watu wanafunguliwa. Haleluya. Tuko pamoja mpaka hapo. Watu wanafunguliwa. Akasema hiyo sio dini yangu. Akaambia, je, na huko ulikokuwa unampeleka kwenye mganga huko Sumbawanga, Tanga, Bagamoyo, huko ndio dini yako? Akakaa kimya. Kaambia basi mpeleke, kwa sababu kuna watu wamefunguliwa tunawafahamu. Kwa siku ya tatu nikapelekwa na baba na mama na mimi nikakaa nyuma kule, na nikaona mhubiri mbele, na watu walikuwa si wengi sana ule mkutano, kwa sababu ulifanyikia kwenye chuo cha TTC, chuo cha walimu pale kwa hapo, ulifanyikia kwenye ukumbi wa kile chuo. Amen. Kama tuko pamoja nipungie mkono hivi kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siku ile ya tatu tulikuwa tumekaa nyuma kule kwenye ukumbi, na mhubiri alipopewa nafasi ya kwanza kuhubiri, mimi namuona mtu anayerusha mikono, anarusha miguu, lakini simsikii kabisa. Lakini mtu anarusha mikono na kurusha, ruka juu, simsikii. Baadaye nikaona watu wananyosha mkono na baba akanyosha mkono, kumbe amesema wanaotaka kumpa Yesu maisha yao. Baba naye akanyosha mkono wake na wengine wakaenda mbele. Alafu baadaye baba akanishika mkono kunipeleka mbele. Kumbe mhubiri amesema sasa kama kuna wagonjwa walete hapa, kama wewe mgonjwa njoo hapa. Kwa baba akanishika mkono nikaenda mbele. Najua nilikuwa mtu wa tatu kwenye mstari. Tuko pamoja watumishi wa Bwana. Nilikuwa mtu wa tatu kwenye mstari. Kaondoa wa kwanza, kaondoa wa pili, kila mtu anabeba mzigo wake mwenyewe. Mimi wa tatu. Nikaona mhubiri kama ananisemesha lakini simsikii. Baba akamwambia huyu asikii wala haongei. Akapewa ishara ya kufumba macho. Kwa hiyo nikafumba macho. Nikaona kama kitu kizito.
Dakika 3 au 5, chini ya dakika 5. Chini ya dakika 5. Nikasikia kama upepo kwenye masikio yangu. Baadaye nikasikia pa. Baadaye nikasikia kwa jina la Yesu uwe mzima. Haleluya. Haleluya. Nilikuwa sijaambiwa fungua macho. Nilifungua macho na shangaa kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi kusikia sauti. Aliendelea kuomba, baadaye akaacha kuomba, akanipa maiki sasa aweze kujaribisha kama anaweza kusikia. Kumbe tayari namsikia. Sasa akanipa Biblia, akaniuliza sema Biblia. Nikakuta kinywa changu kimekuwa chepesi. Nikatamka Biblia. Haleluya. Haleluya. Mwaka 74 mwezi wa pili mpaka leo naongea sawa sawa. Nasikia sawa sawa. Na nasikia hata kuliko yule ambaye hakuwahi kupitia kwa kiziwi. Nasikia vizuri zaidi.
Amina.
Na naongea vizuri zaidi.
Amen.
Na nilihubiri sana kwa kinywa hichi ambacho kilikuwa hakiwezi kuongea. Sema amen.
Amen.
Lakini baada ya kupokea uponyaji niliendelea na masomo hapo katikati. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu Mungu akaniita kwa nguvu. Na wakati Mungu ameniita, haleluya. Haleluya. Hapa nataka unisikilize vizuri. Haleluya. Wakati Mungu ameniita, nikasema kama kweli Mungu unataka nikutumikie, sitaki kuwa kama mchungaji yule kwa watu. Nataka niwe mchungaji ambaye watu wenye mizigo wakija wapokee majibu. Sema amen.
Amen.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Amen.
Nikasema nataka kabisa niwe mchungaji ambaye nitaleta majibu, nisiwe Mswahili. Kwa hiyo nikawa natafuta nifanyeje ili niwe mchungaji ambaye nitasababisha matokeo kwa watu kama vile Mungu alivyonitendea mimi. Haleluya. Mpaka hapa tuko pamoja. Madaktari bingwa miezi 6 alishindwa, lakini Yesu akatenda muujiza ndani ya dakika 3. Nikasema hakuna kama Yesu. Hakuna kama Yesu. Piga kelele, sema amen. Watumishi wa Mungu sema amina ya kutosha. Hebu mshike jirani yako mwambie hivi, wewe chombo cha Mungu ambacho Mungu atakutumia kuleta majibu yaliyoshindikana mahali popote. Sema amen.